Yanga leo atakuwa kibaruani na taarifa zilizopo kwamba kutakuwa kuna mabadiliko kwa maana ya kikosi ambacho kitakuwepo siku hii ya leo, huku taarifa njema zikiwa zinaeleza ni kuhusiana na ujio wa wachezaji ambao wamekwisha kuweza kurejea au wachezaji ambao wamerudi kutoka kwenye majeruhi na wanatajwa kwamba watakuwa sehemu ya kikosi au watakuwa sehemu ya mchezo wa siku hii ya leo. Kwa hiyo hizo ni taarifa njema au ni taarifa nzuri hasa kwa mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo. Na kocha amethibitisha kuhusiana na jambo hilo ama kuhusiana na swala hilo la baadhi ya wachezaji wake na maandalizi pia kwa jumla kuelekea katika mchezo wenyewe au maandalizi ya mchezo wenyewe wa siku hii ya leo. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo taarifa hizi na nyingine nyingi tu zitakuwa zikikufikia kila siku na kila wakati. Ni ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu, tuweze kufahamu au kufahamishana kila ambacho kina chukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo wa kombe la FA ambapo leo mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Young Africans watakuwa dimbani katika uwanja wa Kambarage na watakuwa wageni mbele ya Mwadui Football Club. Mchezo wa hatua ya robo finali wa mashindano hayo ya Azam Sports Federation Cup, ambapo Yanga kama watafanikiwa kuweza kushinda basi watatinga katika hatua ya nusu finali, na huko ndiko wanakoelekea kuweza kutimiza malengo yao waliojiwekea kwa msimu huu na kila ambacho amekuwa kikiweka wazi kupitia kwa kocha mkuu, namzungumzia Nasreddine Nabi ambaye amesema kwamba amemuunganisha kwenye kikosi kitakacho cheza siku hii ya leo kiungo wake raia kutokea nchini Angola, namzungumzia Carlos Fernandes Carlinhos, tayari kwa kupambana na Mwadui Football Club. Kwa hiyo taarifa ya kwanza ni hiyo kwamba kurejea kwa Carlos Fernandes Carlinhos na yuko tayari kwa ajili ya mchezo siku hii ya leo kwa ajili ya kuweza kutafuta tiketi ya kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho katika uwanja wa Kambarage. Na Yanga inashuka dimbani mara baada ya kupata ushindi kwenye mchezo uliopita dhidi yao na JKT Tanzania uliopigwa katika uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na Carlinhos hakuwa sehemu ya kikosi katika mchezo uliopita, hivyo amerejea na aliumia kwenye mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya 16 bora walivyocheza dhidi yao na Tanzania Prisons ambapo walichanika msuli wa nyama za paja, hivyo akawa anaendelea na matibabu hapa na pale. Sasa taarifa kutokea ndani ya Yanga zimethibitisha kwamba kocha Nabi amelazimika kumuunganisha kikosini Carlinhos baada ya kuridhishwa na afya yake ili aweze kuwa na uwezekano mkubwa wa kutumia kwenye mechi zake. Na pia kocha ameweka wazi kwamba nilimsikia akiwaambia na akimwambia meneja wake ahakikishe Carlinhos anakuwa sehemu ya wachezaji katika siku hii ya leo kwa ajili ya mchezo huu ambao unapigwa mkoani Shinyanga, maana tayari ameonekana kuimarika, jambo ambalo kocha amesema itakuwa ni vyema kama atajumuika kwa ajili ya kujiweka sawa katika mechi zijazo. Kwa hiyo anaandaliwa kwa ajili ya pia michezo itakayo fuata, na hizo ni taarifa njema. Wakati huo huo pia kocha Nasreddine Nabi anatarajia kuweza kufanya mabadiliko katika kikosi chake ama kuweza kuleta utofauti kwenye mchezo wenyewe husika, kwa sababu amekuwa akifanya hivyo ili pia kuongeza kitu. Wakati mwingine kuna nature ya mchezo unaweza kukuta inahitaji aina fulani ya wachezaji, hivyo lazima kocha abadilike, lazima atumie watu ambao anaona kwamba hao wanaweza kuweza kuipa timu matokeo ya ushindi. Na tuliona hata kwenye mchezo uliopita kulikuwa kuna mabadiliko kidogo hapa na pale ambayo Yaliweza kuweza kujitokeza katika mchezo uliopita, na kulikuwa kuna mabadiliko ya baadhi ya wachezaji waliokuwa wanaaminiwa kwamba wangeanza, ila hawakuweza kuanza katika mchezo huo uliopita dhidi yao na JKT Tanzania. Kwa hiyo leo tutarajie kwamba kutakuwa kuna mabadiliko pia ya kikosi cha kocha Nasreddine Nabi kwa jinsi ambavyo wameweza kuweza kujiandaa au maandalizi kwa ujumla, kwa sababu taarifa ni kwamba kila kitu kipo sawa sawa. Maandalizi yote yamekwisha kuweza kukamilika kwa asilimia zote, na vijana wapo kazini, wapo tayari kwa ajili ya kuweza kufanya kazi kwa ajili ya mchezo huu. Kwenye mchezo uliopita tuliona kikosi cha Yanga kulikuwa kuna kitu ambacho alikifanya kocha wa Yanga, huku mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga alisema bwana, katika kuelekea pia mchezo huu kocha mkuu Nasreddine Nabi, kuna baadhi ya wachezaji ambao huenda pia akawakosa. Alitajwa Mukoko Tonombe, Abdallah Shebo Ninja ambao wote walikuwa na majeraha. Sasa kwa Carlinhos ametajwa kuweza kurejea katika kikosi cha leo. Tusubiri tuone jinsi ambavyo mambo yatakwenda na jinsi ambavyo itakuwa katika uwanja wa Kambarage. Majira ya saa 10 kamili ndo mchezo utapigwa. Yanga kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kukata tiketi ya kwenda katika hatua ya nusu fainali mashindano hayo ya Azam Sports Federation Cup kwa msimu huu wa 2021. Thomas Nyarusanda, Thomas bwana, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Pia big up sana kwa Rita Mayagil, big up sana. Pia Yunus Mchala, Yunus Mchala, big up sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Yunus aliandika maoni yake kuhusiana na taarifa ya Ibrahim Ajibu ambaye alikuwa anatajwa au alikuwa anazungumziwa kwamba walikuwa kwenye mazungumzo na Azam, ila imeonekana mambo yameshindikana. Sasa Yunus anasema bwana, thamani ya Ajibu kwa sasa ni milioni 10 tu, haizidi hapo. Na Rita Mayagile akasema kwamba aliondoka Yanga kwa dharau. Kwa hiyo bwana, mashabiki kama wamegoma hivi kumpokea bwana Ibra Kadabra Ibrahim Ajib. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti nyingine mbalimbali ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kuwa na wakati mwema.